Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibuni tena mtazamaji wetu katika kipindi chetu hiki cha Hot Sunday ambacho ni kipindi cha kusikia neno la Mungu. Maana siku yetu ya Jumapili ni siku ya kumwabudu Mungu, na kama vile vile kipindi chetu hiki kinapanda kila siku ya Jumapili, tunalishana kidogo ya neno letu la Mungu ili katika kipindi chetu cha Hot Sunday. Karibuni sana. Nadhani kwa siku ya leo tutazungumzia neno moja, aidha jawabu letu ya siku ya leo tunaongelea kuhusu kuoa. Maana katika kanisa zetu kuna lile swala ambayo tumewekewa kwamba haistahili mtu kuoa wanawake wawili aidha wanawake watatu, inabidi uwe tu na mwanamke huyu mmoja.
Moja.
Sasa cha ajabu katika makanisa mtu anaweza kaoa mke wa pili, yule mke wa pili tena anaenda kanisani na sadaka anafanya nini?
Anatoa.
Anatoa, inachukuliwa. Sasa leo tunatakiwa tujuzane, je, kuoa mwanamke mmoja aidha wawili watatu ni kosa? Maana tunapekua katika maandiko matakatifu, maana ndio mwongozo wetu. Tuanze na kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1:26. Tusikie kitabu chetu kinatuambia nini.
Kitabu ni cha Mwanzo 1:26.
1:26. Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo 1:26. Kitabu kinasema kuumbwa kwa ulimwengu ni kichwa maandiko.
Ndiyo, hicho ni kitabu cha uumbaji wa Mungu, gisi Mungu alivyoumba ulimwengu. Hatupo kule, twende 26.
26 ikasema hivi: Mungu akasema,
Ndiyo. Ndiyo. Mungu akasema nini?
tufanye mtu kwa mfano wetu.
Huu ni muumbaji wa Mungu. Mungu akasema tufanye mtu. Kwanza pale kuna neno wingi, ina maana hakuwa peke yake. Tufanye mtu kwa mfano wetu.
Wetu. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, afanane nasi,
Tufanye mtu kwa mfano wetu, afanane nasi.
atawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kufugwa.
Atawale samaki wa baharini. Ndiyo. Sawa. Pale ilikuwa shauri Mungu na malaika wanapanga mpango jinsi gani watafanya nani, wataumba mtu.
Wataumba mtu
Mungu akasema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu, mwenye sura kama ya kwetu, na yule mtu atawale vitu vyote.
ya kwangu, atawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini na wote wanaotambaa chini.
Ndiyo, wa baharini na ndege wa angani. Ndiyo. Twende haraka mwalimu. Ndiyo.
26, 27.
Ndiyo.
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
Mungu sasa akaumba mtu kwa mfano wake.
Wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Ndiyo. Kwa mfano wa Mungu akaumba yule mtu.
Mume na mke aliwaumba.
Mume na mke. Ndiyo. Hiyo siku ambayo Mungu aliumba yule mtu, alirudilia vizuri, aliumba nani?
Mume na mke aliwaumba.
Siku ile Mungu aliumba mume na mke, wote wawili akafanya nini?
Na mke akawaumba.
Akawaumba. Yaani kwa siku ile ambayo Mungu alifanya nini? Aliumba mtu, akaumba mume na mke.
Aliumba mtu na mke
Ina maana pale tunapata aliumba watu hawa, aliumba mume na mke.
wawili na mke.
Unaona? Siku ile ambayo Mungu aliumba, akaumba mume na mke. Siku ile Mungu aliumba watu wawili, akaumba mwanaume pamoja na nani? Na mwanamke. Wote wawili aliwaumba siku moja.
Ndiyo.
Kuna Kiswahili kingine tuambia kwamba aliumba mume na mke akawaita wote nani?
Adamu
Adamu. Ina maana jinsi Mungu alivyoumba, hakuumba mtu mmoja. Mungu aliumba watu wawili ambao ni mume na nani? Na mke.
na mke
Haya ni maandiko matakatifu ambayo tunatumia, si kwamba ni vya akilini mwetu. Tupo kwenye mwongozo wetu. Siku ambayo Mungu aliumba mtu, hakuumba mtu mmoja. Mungu aliumba mume na nani? Na mke.
na mke
Aliwaumba siku hii, siku moja.
moja
Ile ile siku ye Mungu kuumba, akaumba mume na mke.
na mke.
Tusikie kitabu cha Mwanzo 5:1 yake inasema nini nayo?
Kitabu ni ule Mwanzo 5:1.
Ndiyo. Inasema nini?
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vyake Adamu.
Ndiyo.
Siku Mungu alipomuumba Adamu,
Siku ambayo Mungu alimuumba Adamu ilikuwaje?
akamfanya kwa mfano wake Mungu,
Akamfanya kwa mfano wake yeye Mungu. Ndio.
akawaumba mume na mke,
Ndio. Akaumba mume na nani? Na mke. Ile siku ambayo aliumba mwanaume na mwanamke.
na mwanamke, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Akawabariki, akawaita wote wawili jina lao nani? Adamu.
Adamu.
Yaani kuanzia mwanaume na mwanamke wote walipewa jina hii moja. Rudilia kwanza tusikie kwa usikivu mwema.
Akamfanya kwa mfano wake Mungu,
Akafanya ule mtu kwa mfano wake yeye Mungu.
akamuumba,
Akamuumba,
samahani, akawaumba mume na mke, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
akawaumba mume na mke, akawabariki, akawaita wale watu wawili mwanaume na mwanamke jina lao nani? Adamu. Ina maana ile jina Adamu ilikuwa ni watu wawili, ilikuwa mwanaume na mwanamke.
Adamu.
Mungu kisha aliumba mwanaume na mwanamke, akawaita wote wawili jina lao nani? Adamu.
Adamu, siku ya kuwaumba
Siku ambayo alifanya nini? Aliwaumba. Na huyu akaonekana ni mwanamke wa kwanza wa nani? Wa Adamu.
wa Adamu
Maana siku ambayo Adamu aliumbwa, aliumbwa yeye na nani? Na mwanamke, wakapewa wote jina lao hii moja ambaye nani?
na mwanamke mmoja, Adamu.
Adamu. Na huyu mwanamke huyu mpaka sasa yupo, labda hatujui. Mpaka sasa mwanamke yupo. Ingia kwenye simu yako Google, ha?
Yeah.
Andika neno Lilith, utapata.
Kweli.
Watakwambia kwamba ni mwanamke wa kwanza ambaye aliumbwa pamoja na nani? Na Adamu.
Na Adamu.
Tena inamalizia vizuri, ni mwanamke wa kwanza. Ina maana yule mwingine alikuwa wa pili. Tayari hapa tunapata mwanamke wa kwanza nani? Wa Adamu. Ni mwanamke ambaye waliumbwa naye siku moja, wakaitwa wote nani?
Ndio. Adamu
Adamu. Kwa siku ambao waliumbwa mwanaume na mwanamke.
na mwanamke.
Pale tukapata mwanamke mmoja.
Ndio.
Tupate mwanamke wa pili sasa wa Adamu, naye ni nani? Hiyo hiyo Mwanzo 2:21 inasema nini?
Mwanzo 2
Tumeshapata mwanamke wa kwanza wa Adamu ni ambaye waliumbwa naye siku moja. Siku ambayo Mungu aliwaumba, aliumba mwanaume na mwanamke, akawaita wote jina lao nani?
Adamu.
Adamu. Pale tunapata mwanamke mmoja. Mwanamke mwingine
Mwanzo 2:20 na ngapi mwalimu?
21 inasema nini?
21 inasema hivi: hapo Bwana Mungu alimtia mtu usingizi mzito.
Ndiyo. Sasa hapa ikaonekana kwamba ukianza kule juu ikinisema kwamba Mungu akaona Adamu hawezi kuwa peke yake. Maana yule mwanamke wa kwanza kulikuja ukorofi fulani, wakaachana na yule mwanamke. Mungu sasa akaona huyu Adamu hawezi kuwa peke yake,
Ndiyo.
akafanya nini? Akamlaza usingizi.
Hapo Bwana Mungu alimtia mtu usingizi mzito,
Akamtia yule Adamu usingizi mzito, naye akalala.
naye akalala. Halafu akatwaa umbavu wake mmoja
Sasa Mungu yule Adamu alivyolala akatoa ubavu wake huu umoja.
mmoja, akatia nyama mahali pake.
Alivyotoa ule ubavu akarudisha, akatia nyama ile sehemu.
Bwana Mungu akaufanya umbavu aliyoutwaa katika mtu kuwa mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa baada alivyotoa ule ubavu, kwa ule ubavu akatumika yuko nani? Mwanamke.
Mwanamke wa pili
Mwanamke wangapi ule? Wa pili. Wa kwanza waliumbwa naye siku moja, wakaitwa wote nani?
siku moja, Adamu
Adamu. Sasa huyu wa pili akapatikana kwenye ubavu wake.
kuwa mwanamke, akamletea kwa mtu.
Wa mwanamke akamletea Adamu.
Hapo mtu Adamu akasema,
Ndiyo. Adamu akasema nini?
sasa huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu.
Taratibu. Adamu alisema huyu sasa ndo wa mifupa kutoka kwenye mifupa yangu. Tuelewe Kiswahili. Mtu akisema huyu sasa, ina maana mbele palikuwa mwingine.
Palikuwa kingine.
Huyu sasa, ina maana wa kwanza hakuwa mifupa mifupa yake.
Huyu sasa hakuwa anaridhisha.
Huyu sasa ndo wa mifupa mifupa yangu na nyama wa nyama yangu.
Ndiyo.
Huyu sasa.
Sasa
Tuelewe Kiswahili vizuri. Huyu sasa ina maana kulikuwa kwanza. Wa kwanza ndio yule ambao waliumbwa naye siku hii, siku moja.
moja.
Hapa ambaye ndio huyu Adamu Ndio alikuwa mtu wa kwanza kuumbwa. Hapa tunaona alikuwa na wanawake hawa.
Wawili.
Tuna historia kidogo hatutaisoma ya Yakobo. Yakobo alienda kuoa kwa mjomba yake Labani. Alikuwa amependa Rakeli, lakini Rakeli alikuwa ni mdogo, Lea ndo alikuwa mkubwa. Alivyoenda kule kwa mjomba yake akaambia kwamba wewe kuoa hadi ufanye miaka 7. Labani akamwambia kwamba miaka 7 ndio utapata mwanamke. Akafanya miaka 7. Huku Yakobo anasubiri mke, akazani labda wanamletea Rakeli, wakamletea nani? Lea.
Le.
Akashangaa, mbona mnaniletea huyu na simtaki huyu? Sababu Lea alikuwa na macho malenge. Mimi simtaki huyu. Akasema kawaida yetu, asili yetu, hauwezi ukamuoa mdogo na mkubwa bado yupo.
Na mkubwa ngapi?
Na kama unataka tena Rakeli, fanya ingine miaka ngapi? 7.
7.
Sasa ameshapewa Lea, tena akafanya miaka 7, akapewa tena nani?
Ili apate mwingine mwanamke wa pili.
Rakeli, mkubwa tena na mdogo, wote akaoa.
Ndiyo.
Wale wawili kila mmoja alipewa kijakazi.
Ndiyo.
Rakeli akapewa kijakazi, Lea naye akapewa kijakazi.
Le
Cha ajabu alivyoenda kule alizaa na wote wanne. Ndio wale watoto 12 wa nani?
wa Yakobo.
Wa Yakobo. Na huku huyu Yakobo ndo tulipata ile jina ya Israeli. Jina ya Israeli litoka kwa nani? Kwa Yakobo.
Kwa Yakobo
Na hiyo Yakobo tunasemaga Yakobo nyumba 12 za Yakobo, watoto 12 wa Yakobo alizaa na wanawake wanne.
wa
Mdogo, mkubwa na vijakazi alizaa nao.
na vijaka.
Tunaenda kwa Ibrahimu ambaye ndio baba wa imani. Alioa mwanamke wa pili kabla Sara hajazaa, ndo mama yake Anania ya Ismail.
Ya Ismail.
Ndio tunamuita baba wa imani. Wewe mwenzako anaoa, yeye kuoa unakuja kumtoa kanisani kwamba haustahili, unatengwa sababu ulioa mke wa pili. Kwa nini utenge mwenzako? Kuna historia moja, soma kwanza Mathayo 22:23, tusikie nasema nini.
Kitabu cha Mathayo
Sababu tujue kwanza tunachofanya ni kweli aiza tunatoa wenzetu makanisani kwamba wewe umetengwa, umeoa wanawake wawili, ni kweli au ndio gisi maandiko yanatuambia aiza? Kitabu cha Mathayo 22:23 inasema nini?
22 22 23, kitabu cha Mathayo
Ndiyo.
23 ikasema hivi: Mungu wa walio hai ni kichwa.
Ndiyo. Achana na vichwa.
Siku ile Masadukayo walikwenda kwake wasemao kwamba hakuna ufufuko wa wafu.
Ndiyo. Ndiyo. Ama Sadukayo, soma kwanza vizuri, soma yote kwa haraka haraka hapo.
Siku ile Masadukayo walikwenda kwake wasemao kwamba hakuna ufufuko wa wafu,
Ndiyo. Waliulizaje?
wakamuuliza swali hii: Mwalimu, Musa
Ndiyo. Mwalimu, Masadukayo waliendea nani?
Yesu.
Yesu. Wakamuuliza Yesu, mwalimu.
Mwalimu, Musa alisema mtu akifa kabla ya kuzaa watoto,
Musa alisema mtu akifa kabla hajazaa mtoto,
sharti ndugu yake amrisi huyo mke wa nduguye.
sharti ndugu yake arisi huyo mke wake.
Huyo mke wa nduguye.
Ina maana mtu, samahani taratibu mwalimu, kaka yako akifa na hajazaa, akifa itabidi wewe mdogo ufanye nini?
Ndiyo. Nipiane mke wa mkubwa wangu.
Umpeane yule shemeji yako. Ina maana uoe shemeji yako. Unaona?
Sawa.
Ikawaje?
Mtu akifa kabla ya kuzaa watoto, sharti ndugu yake amrisi huyo mke wa nduguye ili ampatie watoto
Ndiyo. Sharti ndugu yake amrisi, ili afanye nini? Apate watoto kwenye ile nyumba nani? Ya kaka yake.
ya kaka yake. Basi kwetu kulikuwa na ndugu 7.
Basi. Sasa hii sheria ya urisi, kurisi mke wa kaka yako haikuanza leo. Hii ni sheria ambayo Musa alitoa kusema kwamba kaka yako akifa na hajazaa inabidi urisi nani?
Mke wa marehemu kaka yako.
Mke wa kaka yako. Sasa swali nyingine likaja.
Kwetu kulikuwa na ndugu 7.
Kwao kulikuwa na ndugu 7.
Wa kwanza alioa akafa,
Wa kwanza alioa akafa bila kuzaa.
na kwa kuwa hana watoto
Kwa sababu hana watoto, na tuliambiwa kwamba kaka yako akifa hakuzaa inabidi ufanye nini? Urisi kaka yako.
akamwachia nduguye mke wake.
Ndugu yake wa pili kumfuata naye akarisi yule mke wake.
Vivyo hivyo wa pili na watatu, hata wote 7.
Ndio.
Wa pili akafa hakuzaa, wa tatu akafa hakuzaa, wa nne, hadi wote saba walikufa hawakuzaa na yule mke wa nani?
Hata wote saba.
Wa kaka yao.
Na kaka yao.
Wote walikufa, wakiingia baada ya siku ngapi wanafariki, lakini hawazai na yule shemeji. Wakaenea wote saba, wote ndugu saba.
Baada ya wote mwanamke akafa pia.
Ndiyo. Sasa baada ya wote kufa, mwanamke naye akafa nini?
Akafa.
Akafa.
Basi katika ufufuko wa wafu atakuwa mke wa yupi katika hao saba?
Ndiyo. Ndiyo. Sawa, swali ikaja sasa. Yule mwanamke ndani ya wote saba ambao waliingia wakafa, wakaingia wakafa na hawakuzaa, siku ya ufufuko atakuwa ni mke wa nani? Aiza mme wake atakuwa nani?
Na
Maana wote saba waliingia.
walimuoa.
Ndiyo, akajibuje?
Basi katika ufufuko wa wafu atakuwa mke wa mke yupi katika hao saba, kwa vile aliolewa na hao wote saba?
Ndiyo. Ndiyo. Wagisi aliolewa na wote saba, katika ufufuko atakuwa mke wa nani?
Yesu akajibu akamwambia,
Ndiyo. Ndiyo.
mwakosea kwa sababu hamfahamu wala maandiko matakatifu wala uwezo wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa jibu ikaja kwamba mnakosea sababu hamjui maandiko nini matakatifu. Ina maana wana gisi walivyoingia, huyu anaingia, huyu anaingia.
Matakatifu ya Mungu.
Sasa siku ya ufufuko atakuwa mke wa nani? Sababu hawajui maandiko matakatifu, ndo maana waliuliza swali kama zile. Maana katika maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba bwana harusi ni nani? Ni Yesu.
Yesu
Yesu atakuja kuchukua kanisa. Kanisa ni nani? Ni sisi. Na ndani ya kanisa sisi kuna wanaume na wanawake.
na wanawake
Kuanzia na sisi wanaume na wanawake, sisi wetu mume wetu ni nani? Ni Yesu.
ni Yesu.
Sasa bado wewe ukiangalia kwamba oh, mimi na mume wangu, maana kule siku ya mwisho hakuna kwamba mume wako ni nani, mke wako ni nani. Yaani kila mtu anajitetea kadri alivyoishi na Mungu wake. Kwa hiyo mambo ya kuoa na kuoana ni mambo ya duniani. Soma kwanza maelezo kwanza ya ile 20 na 20.
23 maelezo inasema hivi:
Inasema nini?
hakuna ufufuko
Maelezo kisha.
wa wafu.
Ndiyo.
Masadukayo walishikilia kwa nguvu Torati, vitabu vitano vya Musa, ambamo ufufuko ulitajwa kwa wazi.
Twende haraka haraka. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, twende haraka haraka mwalimu.
Vivyo kukataa kwao wazo hilo. Katika aya 33 Yesu anawaonyesha maelezo haipo.
Samahani mwalimu. Hiyo maelezo sijui nasoma maelezo wapi?
Hapa mwalimu.
23.
Hii hapa
Sawa? Inatuambia kwamba katika samani,
maelezo ya mwalimu
sawa, achana na maelezo. Ni kwamba siku ya mwisho hakuna kwamba mimi huyu ni mke wangu. Maana ukisoma maelezo vizuri nakwambia kuoana Afrika ni kuendeleza nini? Uzao. Ni kuendeleza uzao. Kwa hiyo ile haina yani tuseme kwamba na mahusiano na maandiko matakatifu. Sisi wote tunasubiri ndoa yetu ni moja tu, ambayo tunamsubiri Yesu Kristo ndo mume wetu sisi wote, na mwanamke anayejiita mwanamke na anayejiita mwanaume, sisi wote mume wetu ni nani?
ni
Ni Yesu Kristo. Basi. Lakini mambo ya kusema kwamba mwenzako anaoa mke wa pili, tumtoe ndani ya kanisa, unakosea. Wewe ndo unaanza kutoa hukumu sasa. Wewe ndo unaanza kuhukumu, na atakayehukumu ni Yesu.
Yesu Kristo.
Ndo atakayehukumu wanadamu. Labda wewe una dhambi zaidi sana kuzidi hata yule aliyeoa wanawake wawili. Labda una dhambi za kuzidi yule, lakini yeye sababu ameoa tu imeonekana ni dhambi kubwa. Nadhani maandiko yako wazi. Yako wazi kwa baba yetu wa imani, alikuwa na wawili, Yakobo ambaye kulikuja jina la Israeli, yeye mwenyewe alizaa na wanawake wanne.
Israeli.
Vile vile Adamu tumeona kwenye maandiko matakatifu alikuwa na wanawake wawili. Wa kwanza ni yule ambao uliitwa naye Adamu, wa pili ndio yule alitoka ubavuni akaitwa nani? Hawa.
Hao
Ndio mwanamke wa pili. Tukifuata historia nyingi, wakina Sulemani walikuwa na wanawake wengi, masuria wengi. Tukisema masuria ina maana wanawake wa nje walikuwa wengi, lakini hivyo hivyo ndio Mungu tena aliwapendelea hao hao. Kwa hiyo kuoa hakina mahusiano na maandiko matakatifu, aidha kwa siku ya mwisho kusema kwamba wewe kaa hapa pembeni sababu ulikuwa na wanawake wawili. Hamna, hilo halipo. Kwa hiyo tuwe nasoma maandiko matakatifu vizuri, tusiweke kwa kuchukulia labda kwenye mila zetu vipo hivi tuweke ndani ya kanisa kwamba ndio hivi. Hamna. Tufuate maandiko matakatifu kama vile mwongozo wetu, ili tuenende katika nyayo za Mungu. Tusipunguze kwenye maandiko, aidha tusiongeze ambavyo havipo kwenye maandiko matakatifu. Tupo hapa tu kwa ajili ya kuonyesha watu makosa ambayo tumechukulia ndani ya kanisa, kuyaweka kwamba ni kweli, kumbe ni tofauti sana na nini? Na mapenzi ya Mungu.
Na mapenzi ya Mungu.
Na hili jambo zaidi sana linatusumbua makanisani tena sana. Sawa, nawashukuru sana ndugu watazamaji. Nadhani Jumapili tena ijayo tunaendelea na vipindi vyetu. Kila Jumapili tupo hewani, kila Jumapili kama ya leo tupo hewani kwa ajili ya kupana neno kidogo kwa kipindi chetu hiki ambacho kinaitwa Hot Sunday. Asanteni sana.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.